Serikali ya Tanzania na Shirika la Maendeleo la Ufaransa AFD zimesaini mkataba wa euro milioni 34.86 sawa na takriban shilingi bilioni 96.47 kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa mitambo ya kufua umeme wa Kakono mkoani Kagera. Mkataba huo umesainiwa jijini Dodoma na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Dr. Natu Mwamba na Mkurugenzi wa Shirika la Maendeleo la Ufaransa nchini Tanzania Biselin Robert. Amesema kuwa mradi huo unaotarajiwa kukamilika mwaka 2026 na kukabidhiwa kwa serikali mwaka 2028 utaongeza umeme wa megawati 87.8 kwenye gridi ya taifa, hivyo kuongeza uzalishaji wa umeme nafuu na nguvu za maji ili kukabiliana na upungufu wa umeme katika gridi ya taifa maeneo ya kaskazini magharibi mwa Tanzania.
Lengo la mradi ni kuongeza uzalishaji wa umeme nafuu kwa nguvu za maji ili kukabiliana na upungufu wa umeme katika gridi ya taifa maeneo ya kaskazini magharibi mwa Tanzania. Ujenzi wa mtambo wa kufua umeme wa nguvu za maji wa Kakono utakuwa mbadala wa mitambo ya kufua umeme kwa kutumia mafuta ambayo hutumika kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa umeme kwenye grid ya taifa ili kupunguza mgao. Mabibi na mabwana, utekelezaji wa mradi huu unaendelea na utakamilika mwaka 2026 na kukabidhiwa kwa serikali rasmi Disemba 2028. Mradi utatarajiwa kuongeza kiasi cha megawati 87.8 kwenye gridi ya taifa pindi utakapokamilika. Ningependa kuwakumbusha kwamba mradi huu unafadhiliwa kwa pamoja na wafadhili watatu ambao ni Shirika la Maendeleo la Ufaransa euro milioni 110 sawa na shilingi bilioni 304.37, Benki ya Maendeleo ya Afrika dola za Marekani milioni 161.47 sawa na shilingi bilioni 413.95 na Umoja wa Ulaya euro milioni 34.86 sawa na shilingi bilioni 96.47 ambazo zitasimamiwa na Shirika la Maendeleo la Ufaransa ambao ndio tumetoka kusaini punde tu. Leo tumesaini huu mkataba wa mwisho ambao ulikuwa haujasainiwa wenye msaada kutoka Umoja wa Ulaya utakaosimamiwa na Shirika la Maendeleo ya Ufaransa. Kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Shirika la Maendeleo la Ufaransa kwa juhudi zao za kuhakikisha msaada huu unapatikana kwa ajili ya mradi. Kwa ujumla, napenda kutoa shukrani za dhati kwa wafadhili hawa wote watatu niliowataja kwa michango yao kwa ajili ya mradi huu muhimu. Mradi wa kufua umeme wa Kakono unaendana na mpango wetu wa tatu wa maendeleo wa taifa ambao una maudhui ya kujenga uchumi shindani na wa viwanda kwa ajili ya maendeleo ya watu kupitia uboreshaji wa miundombinu, upatikanaji wa nishati ya uhakika, kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji wa mifumo ya elimu na ujuzi. Nina furaha kwamba sekta ya nishati ni miongoni mwa vipaumbele katika Shirika la Maendeleo ya Ufaransa na pia Umoja wa Ulaya. Mradi wa Kakono unaendana pia na mkakati wa Benki ya Maendeleo ya Afrika wa mwaka 2021 hadi 2025 kwa Tanzania, ambao vipaumbele vya kiuendeshaji vinavyojulikana kama High Five vya benki hiyo, ambapo katika vipaumbele hivyo sekta ya nishati ni namba 1. Mabibi na mabwana, mbali na kutoa huduma ya umeme kwa watumiaji, mradi huu utatoa ajira. Inatarajiwa kwamba ajira 1,000 za muda zitapatikana wakati wa utekelezaji wa mradi na ajira 100 za kudumu wakati wa uendeshaji wa mradi. Ajira hizi zitachochea ukuaji wa uchumi wa watu wanaozunguka mradi na kuboresha maisha yao. Napenda kutambua kwamba Maandalizi ya nyaraka zilizopelekea kusainiwa kwa mkataba huu yamehusisha watu wengi na masaa mengi ya kufanya kazi. Kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kushukuru timu zote zilizoshirikiana kutoka Umoja wa Ulaya, AFD na watumishi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao juhudi zao zimewezesha kusainiwa kwa mkataba huu leo. Ni matumaini yangu kwamba hali hii itaendelea na siku za usoni. Mabibi na mabwana, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kuwahakikishia utayari wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kufanya kazi na AFD pamoja na washirika wengine wa maendeleo ili kuimarisha ushirikiano wetu wa kimaendeleo kwa ajili ya watu wetu. Kwa ushirikiano wetu imara, tutakuwa na uwezo wa kufikia malengo ya kimaendeleo ya kitaifa na kimataifa. Aidha, napenda kuhakikishia kwamba Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itachukua hatua zote muhimu kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa kikamilifu kwa ajili ya kufikia malengo yaliyokusudiwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuruni.
Behalf of AFD, the French Development Agency, it's my great pleasure to be here today for the signing of this grant agreement for the Kakono Hydropower Project. Let me start by conveying the apologies of the French and the EU ambassadors, as well as the AFDB country director, who were not able to join, but requested me to share their greetings and wishes for success. Let me also take this opportunity to remind that my institution, AFD, is implementing France's policies in the area of development cooperation. And we have been supporting the government of Tanzania for more than 15 years with a portfolio of projects that has tremendously grown in the past years and that is now reaching the record level of more than 3 trillion shillings, which is 1.2 billion euros. This signing ceremony is important because it marks the last step before the full effectivity of the co-financing from France, from AFDB, and from the EU for this Kakono project. It is a new milestone, and I would like to recognize the important work and effort of the government of Tanzania to achieve its Vision 2025 for the energy sector. As we highlighted 1 year ago when we gathered to sign the AFD and African Development Bank soft loans for the project, this hydropower plant of almost 88 megawatts and all the associated infrastructure will significantly increase the renewable energy generation capacity of the country. And this new run-of-the-river power station and the related improvement of the grid will foster economic development for every person living in the Kagera region. It will also pave the way for the Uganda-Tanzania Interconnector project, on which the World Bank and my institution, AFD, are currently working together with the Ministry of Energy and TANESCO. At the same time, and as it was said by the Permanent Secretary, this project will participate to the energy transition of the country by reducing the carbon intensity of the power supply in the region. Finally, and this is an important point, it will also increase resilience as the dam will be located on a watershed which is less affected by droughts. It will reduce hydrological risk for energy and electricity generation. So I must say we are particularly proud to contribute to a project that is fully in line with international climate objectives And with AFD's strong commitment in that regard for both mitigation and adaptation aspects. Ladies and gentlemen, let me stress that this project is actually demonstrating the power of partnerships. Thanks to a close collaboration with the government, with TANESCO, AfDB, EU and France, a total of $300 million has been mobilized at very favorable financial conditions for the country. The contribution of the European Union that we are signing today was actually instrumental for the project to emerge and see the light of the day. Indeed, and among others, it will enable to implement the social and environmental mitigation measures that are required for this project to follow the highest international standard. And this was a condition for AfDB and AFD to be able to invest in such a project. So I would like to take this opportunity to again warmly thank the government of Tanzania, Ministry of Energy, TANESCO team, as well as my fellow development partners for their excellent teamwork and team spirit. I wish also to mention that this project is an exemplary investment, and it explained it has been recognized as part of the EU Global Gateway Initiative, and it will be showcased as a Global Gateway flagship project all over the world. Ladies and gentlemen, beyond this project, my institution, AFD, is investing for the energy sector in Tanzania and has a portfolio that is amounting to more than 600 million euros of current investment. This investment applies to all electricity subsectors. First, renewable generation with this project, but also, for example, the Kishapu solar farm that AFD is also financing. Our investment applied to grid modernization and interconnections with neighboring countries, such as the Tanzania-Zambia interconnector. And we are also supporting the government in its effort to increase and reach universal access to electricity with the Rural Electrification Program of REA, the Rural Electrification Agency. But what is most important to me is that these figures are actually more than amounts, they are more than just numbers. Behind these figures, there are actual improvement of people's daily lives. With the AFD-funded projects, we already have 100,000 households that have gained a better access to electricity. And we are expecting several million of people to benefit from the upcoming projects. These are really game changers for the country. And to conclude, I would like to confirm that France, especially through AFD, is willing and able to continue supporting the government of Tanzania in its effort to develop the energy sector at all levels for public investment, but also to improve public policies, to improve investment planning, and facilitate private sector involvement. So more generally, I would like to say that you can count on us to accompany the government of Tanzania in your journey toward your development vision 2050. Asanteni sana.
Shukuru wote mliohudhuria, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na mwakilishi wa AFD pamoja na wageni wote. Ninao furaha kuwepo hapa leo kushuhudia uwekaji sahihi wa mradi wa Kakono, mradi wa kuzalisha umeme Kakono, na huu mradi uko funded na wenzetu hawa wa AFD, ni French Development Agency, na kama ambavyo nimeeleza kwamba huu mkataba ni wa euro 34.86 ambayo sawasawa na shilingi za Tanzania bilioni 96.47.
Sisi Wizara ya Nishati ndio watekelezaji wa huu mradi kupitia TANESCO na kazi zinaendelea, na kwa sasa hivi tupo katika maandalizi ya kufanya compensation, lakini vile vile tuko kwenye maandalizi ya kufanya procurement ya consultant. Lakini kingine kikubwa ni kwamba AFD wamekuwa ni wafadhili wetu katika miradi mingi ambayo tunaitekeleza, na labda tu nitaje kwa haraka haraka hiyo miradi ambayo wamekuwa wakisaidia katika kuifadhili. Kwanza kuna mradi wa transmission ya grid ambayo tuna habilitate, project yetu wanaita kwa Kiswahili, na ku upgrade transmission grid, lakini kuna mradi wa kuzalisha megawatt 150 wa jua kule Kishapu, lakini kuna mradi mwingine ambao ni wa interconnection, Tanzania Zambia interconnection, na kuna mradi mwingine kule Mafia wa megawatt 5 ni wa umeme wa jua. Kwa hii miradi kiujumla yote inafadhiliwa na hao wenzetu wa AFD, na sisi kama serikali napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuendelea kusaidia kutoa ufadhili katika hii miradi, lakini vile vile wamekuwa wakitusaidia sio tu kifedha, lakini katika kutoa support kwenye mambo ya technical. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na kama wizara tunasema kwamba tutahakikisha kwamba hii miradi inatekelezwa kwa wakati na kwa ubora ambao unatakiwa. Kwa hayo machache niwashukuru sana, asante sana.